Shalom. Kwenye video hii ninaenda kukufundisha jinsi ya kuomba kwa kutumia akili yako. Ninaenda kukufundisha jinsi ya kuomba kupata matokeo, kwa sababu wengi wamekuwa wakinifuata wananiambia, Vanessa, nimechoka kuomba, kuna kitu kingine ambacho naweza kufanya? Hamna, ni kuomba, lakini unakosea namna ya kuomba. Ukiomba, omba na akili yako. Kwenye video utajifunza namna. Kwa nini nakwambia uombe na akili yako? Kwa sababu mtu anayeomba bila kutumia akili yake ni kama unaendesha gari bila usukani. Sasa wengi wamezoea wataingia sehemu ya maombi bala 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 bala, ha, nimemaliza. Au mtu ataingia sehemu ya Mungu naomba hiki na Mungu, au unalalamika tu. Kuna mwingine wewe kuuliza, Vanessa, kwani ikiwa naomba akilini mwangu niwe nawaza nini? Video hii ina jibu lako. Okay? Tusome Yohana 11 mstari 39 mpaka 40, inasema kwamba Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Hapa kuna watu wawili. Kuna Martha ambaye haoni na kuna Yesu ambaye anaona. Kuomba kwa kutumia akili yako ni kuona unachokitaka kwenye akili yako. Sasa wengi tunaenda sehemu ya maombi, unaomba uponyaji, lakini unavyoomba unawaza magonjwa. Kwa Mungu naomba uniponye, lakini bado unajiona ukiwa upo hapo kitandani, bado unajiona ukiwa bado una magonjwa, bado unajiona ukiwa na madeni. Yesu anakuambia ukiamini utaona utukufu. Kwa hiyo lazima uone hilo jambo ambalo unataka Mungu akufanyie. Tunaelewana? Lazima ulione. Yesu aliona nini mpaka akamwambia litoeni hilo jiwe? Alimuona Lazaro akitoka kaburini. Alimuona Lazaro akitoka kaburini, maana akamwambia toeni hilo jiwe. Lakini Martha hakuona, ambao wengi sisi tunaomba hatujui jinsi ya kutumia akili. Omba kwa kutumia akili yako. Visualize hilo jambo unalolitaka. Sio hali yako ya sasa hivi. Sio hali yako ya sasa hivi. Hilo unalotaka litokee, lione, jione unavyoendesha hiyo gari, jione unavyopewa hiyo contract, jiona namna ambavyo wateja wananunua biashara yako. Ona, ona, ona. Ukiamini utaona. Ona. Kwa unavyoomba, omba ukiwa unakiona kwenye akili yako. Nimesema ona mara ngapi? Ona. Kwa nini unatakiwa uone? Kwa sababu una channel nguvu ya Mungu kupitia mawazo yako. Lakini sio tu mawazo yako, matamanio yako, maombi ambayo wewe hauyafeel moyoni, ambayo wewe tu hayakusogezi, yatamsogezaje Mungu? Eh? Ukiwa unaomba, nenda, ingredient ya kwanza ya maombi ni desire, matamani. Unatamani nini? Unatamani nini? Kwa lazima hilo unaloliombea sio tu ulione hapa, you have to feel what you want, you have to desire it. Inabidi ulitake. Okay? Kwa moyo wako wote. Yeremia 29:13 nasema kwamba Yeremia 29:13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wangapi? Moyo wenu wote. Kwa moyo wenu. Sasa wengi tunaenda mbele za Mungu na moyo nusu. Hii nampa Mungu, lakini ikifeli kuna mtu nitampigia simu. Uongo. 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 Mungu usiponipa wewe sina pa kupata. Mungu usiponilipia ile deni sina pa kupata. Mungu usiponipa chakula sina wa kunipa. Usiponipa kazi sina wa kumpigia. Mungu sina plan B. Naomba unipe. You have to want it. You have to be desperate. Lazima uwe na kiu ya rakavato saravaliko sharavato sakavaliata. Nimeandika hapa, omba kwa moyo sio kwa mazoea. Na unaweza ukatumia dakika 2 tu kuomba, lakini if it is heartfelt, heartfelt, umeifeel, Mungu anakupa. Kama umeifeel, Mungu anakupa. Kama umefanyaje? Umeifeel hapa moyoni.
na ukaiona hapa, Mungu anakupa. Kwenye video iliyopita nilisema kwamba kwenye video ijayo ambayo ni hii, nitakufundisha jinsi ya kuomba kwa kunena kwa lugha. Sasa nikufundisha kitu ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha. Kama mimi nataka kitu, kutoka kwa Mungu, akaniongoza Vanessa, nena kwa lugha, hilo jambo nalolitaka, kwa sababu sio kila mtu anaweza ku hold a thought kichwani, eh? Kwa hiyo unafanya nini? Chukua karatasi, andika hilo jambo unalolitaka. Ukishaliandika, kama tayari una karama ya kunena kwa lugha, kama huna, angalia video iliyopita, tuliomba pamoja, wakabatizwa kunena kwa lugha, watu wakanena kwa lugha. Naamini unashika hiyo karatasi yako. Ngoja nikuonyeshe. Hii ni kava yangu ya simu. Nyuma ya kava yangu na makaratasi mawili. Haya ni maombi. Kwa ninachokifanya, ombi la kwanza niliandika humu, nakuwa nashika hivi. Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, nashika hivi. Naanza rata sekevaliko satari volikata varadadosi karatata. Kwa akili yangu naipeleka hapa kwamba Mungu, hiki nilichokiandika, hiki nilichokiandika na hiki kifanyike hiki na hiki. Especially kama unamwombea mtu, mwandike hapa, alafu ona hivyo vitu vikitokea. Peleka focus yako hapa. Sio kwenye karatasi, kwenye kile ambacho umekiandika. Alafu shika, nena kwa lugha. Shika, fanyaje? Nena kwa lugha. Mungu atakujibu.